Crazy Rocket now available on PMBet.
PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet ambao anakuambia endelea kujiunga sasa hivi ukaishi kibabe zaidi kupitia pmbet.co.tz. Lakini kwako ambao unatumia simu ndogo unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Naam, karibu tuzungumze na Kisugu mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa leo Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo ambao umetamatika kwa sare hapa, hakuna goli ambalo limepatikana. Tunamsikiliza hapa mzalendo Mtanzania, pengine labda matumaini yapoje sasa kuelekea katika michezo inayofuata katika kuhakikisha kwamba tunafuzu hatua ya makundi. Kisugu, hatua ya mbele, maana sasa hivi hatua ya makundi.
Yes. Yes.
Uko poa lakini?
Niko poa, namshukuru Mungu. Niko poa, namshukuru Mungu, niko salama na afya njema. Kama ulivyoona tumetoka kuangalia game timu yetu ya taifa dhidi ya timu ya Ethiopia. Tumepata matokeo ya suluhu. Mimi nafikiri moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Dhamira na nia kuona kwa namna ambavyo tunakuja kuchukua point tatu, lakini game umekwenda kuamua. Umeona jinsi ambavyo watu walivyopambana, tumepata point moja, tunashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu japokuwa tumetoka na moja, sio?
Ni mbaya zaidi kukosa kabisa. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo sisi tuna moja na wana moja. Na haya ni mashindano bado yanaendelea. Nafikiri tuna mechi ndani ya siku 5 zijazo, si ndio? Kimsingi tutajipanga vizuri, mwalimu ataenda katika uwanja wa mazoezi, ataenda kurekebisha mapungufu ambayo yanaonekana. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na imani kwamba tutafanya vizuri.
Sawa. Tumeona namna gani ambavyo mwalimu alikiita kikosi chake kambini, watu wengi sana mkatoa maoni yenu, vipi mchezo tunaohitaji, lakini kuna baadhi ya nyota tujawaona. Ni sababu mojawapo ambayo imepelekea siku ya leo kutokuzipata alama tatu zote katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kwangu sio sababu. Wanaamini siku zote mpira wa miguu na matokeo. Mwaka jana wakati tunatakiwa qualify, nafikiri kati ya mwaka jana au mwaka juzi, tumecheza na Cranes za Uganda hapa. Tuko Furunondo, tuko na kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva. Tulitakiwa tupate goli moja tuweze qualify katika mashindano. Tukashindwa qualify, tukafungiwa hapa. This is football. Kwa hiyo unapokwenda katika mpira lazima ukubaliane na matokeo ya mpira. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuruhu. Dhamira yetu na nia yetu kupata point tatu. Tumepata point moja, tunarejea, tunajipanga kuona namna ambavyo tunafanyaje vizuri. Na siku zote niwaambia Watanzania, dhamira tunapokuja katika uwanja wetu kupata matokeo nini? Mazuri. Tunapokosa matokeo ambayo tunatarajia kuyapata, kimsingi hatutakiwi kuvunjika nini? Moyo. Tunatakiwa kuwapa moyo vijana, kuwapa support vijana ili kuhakikisha kufanya vizuri. Na kumbukumbu zangu uwanja huu timu ya taifa mara nyingi kupata matokeo mazuri inakuwa mtihani sana. Kikubwa lazima Watanzania tukae chini tafakari, tuondoe jinamizi ambalo kwa nini tunashindwa kupata matokeo mazuri katika uwanja nini wa nyumbani. Mwaka juzi tumequalify kwenda kucheza mashindano ya AFCON. Haya haya Ivory Coast, si ndio? Tumekwenda qualify, tuko wapi? Morocco. Tulikuwa nakumbuka kama vizuri tulikuwa tumecheza na Niger. Tumefunga goli 1-0 pale. Kwa mara nyingi tunakuwa kupata matokeo tukiwa nje ya Tanzania. Mwaka jana nafikiri mwishoni tumecheza na Uganda za nani Zambia. Si ndio? Tumepata matokeo kwao. Mimi naamini sio wakati wa kuvunjika moyo. Ni wakati wa kuwapa moyo vijana kuona namna ambavyo tunakaa vizuri, tunakaa sawa sawa na kupata matokeo mazuri.
Lakini kikosi kimekosha kinamna gani siku ya leo? Tumeona dakika 45 za mwanzo watu kama mlipoa, lakini dakika 45 za mwisho zile za jioni mmeinuka kweli kweli, kama kuna matumaini yalipatikana.
First half spirit ya vijana ilikuwa chini, second half naamini kwamba mwalimu Mohamed Morocco amekwenda kuongea vijana kidogo, vijana walikuja wakafanya vizuri, wakanyanyuka, pressing kidogo iliongezeka, lakini siku zote Waswahili wanasema usimsifie anayekimbia, pia msifie anayefanyaje?
Anayekimbiza.
Anayekimbiza. Waethiopia wana timu nzuri, wana timu yao. Mimi naamini kwamba ukifuatilia katika machaguzi yao ndio timu ambayo mwaka jana walikwenda nayo nini AFCON, hawakufanya mabadiliko makubwa kwenye timu yao, tofauti na sisi tumekwenda kufanya mabadiliko makubwa. Lakini pia tuwasifie, wamecheza vizuri, lakini vijana wamepambana, dhamira ndani yao kupata point 3, tumepata point 1. Tunashukuru Mungu, tunajipanga kwa mambo mengine.
Mudathir Yahya anaimbwa sana, vipi kwenu, ijapokuwa tunaweka usimba pembeni. Leo amekokosha.
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika timu ya taifa. Na ndio maana kwa uwezo wake Mohamed Morocco akaamua kumjumuisha kwenye kosi nini cha timu ya taifa. Mimi naamini mwalimu Mohamed Morocco ameona, Juma Mgunda ameona, Jamhuri Kihwelo Julio ameona. Watarudi katika meza, watakao watazungumza, wakiona kuna haki ya kustahili, kuna stahili ya kufanyaje ya kuboresha, wataboresha kikosi. Wakiamini kwamba tuna uwezo wao kwenda kurekebisha, kwenda kutuvusha, mimi naamini wanaweza kwenda kutuvusha. Kikubwa niwaambie tu Watanzania wasivunjike moyo, ndio timu yetu, tumezaliwa Tanzania, tuendelee kuwapa support vijana.
Shukrani sana.
Asante sana.